Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, na wasalimu mara tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi njema kwa wote. Bwana awabariki sana. Ndio wapendwa, nilitamani kwamba tena kwa asubuhi ya leo tuwe pamoja kwa neno la Bwana, na kwa asubuhi ya leo tutazungumzia juu ya neno ambalo linalosema sadaka na agano katika maisha yetu ya kila leo. Hapo sadaka ni kama sacrifice na agano ni kama alliance. Katika maisha yetu ya kila leo ni vipi tutaweza kuviaplike? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wapendwa, kama jinsi tunavyojua sote, katika Agano la Kale watu walikuwaka wanatoa sadaka mbalimbali ili waondolewe zambi, ili wapate baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano katika kitabu cha Malaki sura yake ya 3 mstari wake wa 10 hapo maandiko matakatifu inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili pasikose chakula nyumbani mwangu. Munijaribu katika njia hiyo, muone kwamba sitawafungulia milango ya mbinguni mpaka mkose mahali pa kutia baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kutoa kunakuwa baraka nyingi. Ila katika Agano Jipya baraka zote ambazo tutaweza kuzipata ziko katika agano, ziko katika alliance pamoja na Yesu Kristo. Ni kupitia Yesu Kristo, ni kupitia damu ya Yesu Kristo, ni kupitia hiyo neema njo tunapata baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nitaka maanisha nini? Katika maisha ya kawaida tunakuwaka tunafanya maeforo, kuko masakrifise tunafanyaka ili tufikie kitu fulani, ili tupande ngazi fulani, ili tuifikie baraka fulani. Lakini katika hiyo maeforo yozo unafanyaka, utaweza kujiunga na mtu fulani, utaweza kutanana na mtu fulani ambaye anayekuwa na jina, ambaye anayekuwa na uwezo fulani, kitu ambacho ungepashwa kifanya mu miaka 3 unapokutanana na ule mtu, kwa sababu anakuwa na makoneksio za yulu, kwa sababu iko na neno fulani, anakusemea tu neno fase fulani, na vitu ambavyo ungevifikiaka mu miaka 3 unavifikako mu 30 minute tu, na maisha inabadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wanasemaka ya kwamba nioneshe mtu uko natembea naye, nioneshe watu ambao unazoeana nao, na nitakwambia wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo agano pamoja na Yesu Kristo njo inatufanyaka tuishi maisha ya baraka. Ndio katika Agano la Kale watu walikuwa wanafanya masakrifise kama jinsi tunafanyaka masakrifise mingi ili tuifikie kitu fulani. Na hii dunia ni dunia ya masakrifise. Juu ufikie kitu inalombaka utie nguvu, juu ufikie kitu inalombaka upiganishe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama jinsi nilivyosema, pamoja na Yesu Kristo mambo inakuwaka rahisi. Pamoja na Yesu Kristo ukimfuatilia, unashika njia zake, kuna vitu anaendaka na kurahisishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo katika maisha ya kawaida, mtu banamwangaliliaka kubale batu benye anaendaka nabo. Kama unatembeaka na watu wenye biko na reputation mubaya, direct na wewe unakuwa na reputation mbaya. Kama unatembeaka na watu wenye akili, hapo hapo watu wataanza kukuona na wewe uko na akili. Kama unatembeaka na watu wenye biko na maraisonnement ya bien, na wewe wataanza kuona ule mtu naye na sagesse. Kama uko natembea na watu ambao biko na mavizio ya mbali sana, na wewe unakuwaka na hiyo mavizio ya mbali. Kwa hiyo ndugu mpenzi, leo angalia, chagula njia Utakayoifata. Achana kutembea na watu ambao biko na maréputation mbaya, watu ambao hawafai katika société, maana vile na wewe ndivyo utakavyokuwa. Lakini ukiambatana na watu ambao wanaomcha Bwana, ukiambatana na watu ambao wanaomtegemea Yesu, nao na wewe vile vile utaenda katika hiyo njia. Bwana Yesu ndiye agano kubwa. Bwana Yesu ndiye connexion kubwa ambayo tunakuwaka nayo maisha na inatutosha sisi kama jinsi wa Kristo. Acha tena tuungane na Yesu wetu, acha tena tutafute njia ambazo zinazofaa, watu ambao wanaofaa, ili maisha yetu ilireprésente Yesu kama jinsi inavyofaa, katika jina la Yesu Kristo, amen.